Kitu kimya kimya, hii ni
Yeah, party la kimya kimya Joe.
Jamani, DJ7, hold up. Nikiona hii video namkumbuka yule dada anaitwa Bella Fasta. Unakumbuka? Bella Fasta alikuja pamoja na yule dada na mmoja kama mimi.
Yeah.
No, Baby Mada. Sasa yule Bella Fasta yuko kwenye hii video ya kimya kimya. Jamani, watu walitoka mbali.
Yeah, for real. That's for real.
Hey, shout out kwa DJ7 country.
Line gani ambayo naikubali kwenye ngoma ya kimya kimya?
Yeah. Kimya kimya.
Yeah.
Rest in peace kwanza kwa Ngwea.
Yeah, shout out to my brother Ngwea RIP. Amefanya muziki mzuri sana, ametoa inspiration kwa wasanii wengi sana unajua.
Yeah.
Yeah, for real.
Flows ambazo alikuwa anatumia Ngwea sasa ndio tunazitumia vijana wote unajua eh.
That's it.
Yes.
Yeah, kwa muziki wake ulikuwa over time kabisa, kwa hiyo rest in peace. Mimi nahisi ngoma nzima yote naikubali. Yaani ukiniambia tu line moja hapo hakuna line ninayokubali naona inamshinda mwenzake. Kila line iko yani katika on point, unanielewa?
Yeah.
Yeah.
Wameswitch vizuri, ngoma ni ya duet, unajua ngoma za kupokezana inabidi mfuatiliane sana.
Yeah.
Unapoishia wewe na unapoishia wewe inabidi muende sawa.
That's it.
Ukiishia anasema maharage, mimi inabidi niingize nyama.
That's it.
Uh-huh.
Yaani twende na mfumo ule kama mboga, ukiishia mboga, ukihamia kwenye mambo ya chakula itabidi uangalie chakula.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ni duet moja kubwa sana ambayo inaweza inaisha hadi leo.
Do.
Niliwahi kumsikia Jmo wakati anarudi na pesa madafu,
That's it.
Yeah.
watu wamesema sasa hivi ndo rap kisasa. Jmo akasema hamna, sasa hivi mimi toka zamani na rap kisasa.
Yeah. You see? Yeah. Ni muda tu.
I don't know, ma'am. Okay,
Muda tu.
Yeah.
tuseme na comment mbili tatu. Of course tunaifanya siku
Alafu tunaenda kwenye comment.
Yeah.
ya Hakuna Matata ya mshikaji hapa Country Boy in the house.
Hakuna matata. Yeah.
Salum Ali Chumu kutoka pande za Sambo maeneo ya Kondoa anawakilisha pande za Wababe Media Team. Tuko pamoja zaidi kwenye The Base on ITV Super Brand. Aina noma, Salum, shout out to you. Alafu Shabani Rapi inakuwaje? Shabani Rapi mchapakazi kutoka pande za Chamanzi DSM team ni shida. Play ngoma ya Mia ya Country Boy pamoja na Stamina. Okay, mule ndani mlikuwa ngapi kwenye Mia?
Mia mtuchee yenyewe
Ilikuwa ni mtu che OG
Chenyewe
ile
sasa.
kamili.
original, you know.
Aya, goes up to Zakaria Noah Juma Ndunga, Lukatoni Masawe, Maimbo Rajabu Mdoe, Sudi Kipaso pamoja na mtu mzima Brother Man anaitwa Fabi.
Yeah.
Okay, sawa. Aina noma. Comment moja ya mwisho. Manet Kione kutoka pande za Wababe Media Team, shout out kwenye The Base na ITV na wakilisha pande za Iringa Town. Hivi Iringa sogake ni ipi? Kwa mfano, kuna DSM Town, Bongo Dar es Salaam.
Iringa it's Iringa.
Iringa, si Iringa town ile.
Hainaga hata swag. Kama Arusha sisi tunasema A Town, Mo Town, Moshi, Mwanza, Rock City, hivyo.
Kuna A Town, Shy Town. Inabidi tuitafutie Iringa.
Wenyewe wanajiita nini? Ubaridini au baridini ni Mbeya.
Ubaridini. Ah, basi okay.
Baridi pia ni Mbeya. Mbeya pia kuna baridi.
Ubaridini ni Mbeya, Iringa?
Tena
Lakini Iringa nadhani ndio inabidi iwe ubaridini. Maana kuna
hivi unajua hakuna mkoa wenye baridi Tanzania kama Njombe. Do you guys know?
Njombe iko.
Njombe si ndogo kwa Iringa lakini.
Yeah, Njombe kuna baridi.
Njombe ni kwingine na Iringa ni kwingine.
Yeah, mwingine kabisa, ule ni mkoa mwingine sasa.
Huu ni mkoa
Ah.
Yeah.
mwingine, Njombe ni mkoa, ushakuwa mkoa ule.
Yeah.
Akati Rais Kikwete mstaafu anatenganisha mikoa, Njombe ilikuwa ni mkoa ambao umetoka katika wilaya ya Iringa.
Ah.
Yaani Njombe ilikuwa ni wilaya. End of the day ikatoka ikawa mkoa.
Yeah.
Yaani Njombe ni mkoa na Iringa ni mkoa. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunasema Iringa ndio kuna baridi kwa
Basi tuite IG Town.
Hivyo hivyo Iringa town.
sababu ya Njombe.
IG Town.
IG?
IG town.
Yeah, IG Town.
Sasa IG ni nini hicho?
Yeah. CIG.
Instagram.
Okay, sawa.
I don't know, J Froshizo Manizo aka Baba Fahad Cash Point maeneo ya Nyegezi Nyangaza maeneo ya Rock City Mwanza. Shout out sana kwenu kwenye The Base na ITV. Gigisha ngoma yote ya mtu mzima Belenani, Give It To Me usike pia kwenye list ya DJ7. Hizi miwani sponsor ni Petit Money. Kwa hiyo inabidi tu nyinga. Yuko nyuma ya kamera. Kwa hiyo msiwazi mazee.
Peti, tufikirie basi kwa kwenye management yako tafadhali. Anyway, time ya kale ni kali guys.
Dakika moja.
Haina noma, haina noma.
So back to the business, right?
Hebu ufanye kama una download app ya ITV Tanzania right now. Country, sasa hivi ITV Tanzania imekuwa na utandawazi mkubwa.
Yeah.
Una simu yako hapo ambayo ni Apple na Android, una download ITV Tanzania, unaangalia taarifa ya habari kupitia simu yako ya mkononi.
Okay. Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
Nilikuwa haujui, najua ulikuwa haujui.
Yeah, ndio unaniambia nahisi ni kitu kikubwa sana.
Sasa that's good thing.
Yeah.
Mimi nataka nikwambie kwa sababu najua sometimes mnakuwa mko studio mnaandaa mistari, umepitwa na taarifa ya habari ya saa 2, unataka kuangalia ya saa 5 na uko studio, huna haja ya kukimbilia hata nyumbani kwenda kuangalia TV.
Yeah, yeah. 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 Yeah.
Unachukua tu simu yako, unaenda kwenye Play Store, unaandika ITV Tanzania alafu una download.
Oh.
That's good.
Lakini kama unatumia Android, kama unatumia Apple, unachukua tu unaenda kwenye App Store unaandika ITV Tanzania alafu una download.
Ma Android manini. Yeah.
Kitu kizuri ni kwamba unavyo download it's for free kabisa. Yaani hata ulipi Wewe unatumia Apple unapata stress.
For real? Hiyo ni movement kubwa.
Yeah, unapata stress kwa sababu unahisi utalipia.
Yeah, for real. Kwa sababu unajua inaweza kawa ikanikuta niko maeneo ya mbali alafu na nataka ningoje base, unaelewa?
Yaani popote duniani ulipo, sio Mbezi tu.
Kwa kumbe popote naweza nikazama niko studio na record huko, naenda live kidogo na check the base pale, you know what I'm
Ehe. Unashangaa.
Mubashara.
saying?
Exactly.
Bigger, bigger for real.
Unatoka hapa unaenda kushoot video South Africa, utakuangalia taarifa ya habari ya ITV, unafungua tu app yako ile kwa sababu kama iko app kama app zingine.
Yeah, you know. Yeah.
Lakini una download bure kabisa. Kwa kama huja download, fanya ku download right now.
Naifanya hii kazi.
Fanya hivyo.
Yeah.
Turudi sasa kwenye biashara yetu ya muziki.
Kwenye video, right?
Oh yeah.
Nafikiri
Mimi nataka tuanze kwenye video. Nilikupa black and white kukwambia kwamba sasa hivi hawajakupata BASATA nini kwa sababu video yako kama haina maadili. Mimi nitakupa black and white. Kwa nini uliamua kuweka vile? Yani kwa nini wadada wakawa wako very open? Kwa nini hata kuwaziba waziba?
Nikuulize swali.
Ehe.
Wewe mara kwa mwisho kwenda swimming kuogelea lini?
Last week lakini nilijificha.
Mara kwa mwisho kuogelea lini?
Last week, I'm telling you.
Uliogaje?
Nilivaa swimming costume na mtandio.
Peke yako au wote walikuwa hivi?
Yeah.
Alafu hawa
Peke yangu.
Watoto wakaenda kuogelea zile Jumamosi Jumamosi wapi wapi kule nini?
Sasa watoto wao tofauti.
Hawana watoto wadogo, unajua kama wanawake ndo kila mtoto ana swimming cost.
Si watoto?
Na wale pale wamevaa swimming cost. Au sio bwana?
Kwa sababu ni swimming pool.
Yeah, hakuna short nyingine yote ambayo imetokea nje ya swimming pool ambayo wamevaa vile. Ile ni mavazi ya swimming pool.
Hivi swimming pool huwezi kutupia suti nini?
Huwezi kufuata vile ambazo ni transparent, watoto wa kike tukavaa zile transparent zikaficha ficha.
Unadumbukia kwenye swimming pool na bonge la suti.
Basi na sisi turuhusiwe tuwe tunaingiaga basi hata na masuti kama anavyosema wewe.
Ile test yako ya kuvaa zile crazy color kwenye video ilikuwa ni idea ya nani?
Yeah. Ni idea yangu, ukiweza kunifuatilia mimi uvaaji wangu, napenda kuvaa kizamani kabisa ki old school, lakini nyuki nyuki, mimi naita nyuki nyuki style.
Yeah. Kwa lile nyuki.
Yeah.
Mmeangalia video vizuri jamani.
Nyuki nyuki style.
Yeah, nyuki nyuki.
Ana crazy color amazing, njano, pinki, blue, kijani,
Yeah.
And shout out to director, by the way.
blue. Hey.
Traveler.
Ali amefanya vizuri director Traveler.
Yeah. Yeah.
Na ukiangalia design ya mtindo ambao anaovaa utagundua watu kama kina Will Smith enzi hizo wakati ana rap,
Yeah.
Yeah.
mashati zile raba chini, soksi na vitu vingine kama hivi hapo utaona.
Yeah.
Wakati kumetokea upepo, umenielewa? Hapa katikati watu wakawa wanaogopa sana kutoa video kwa sababu taifa lilikuwa limeelekea huko kwenye upepo ule.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakasema da, tukiachia ngoma unafikiri tutakosa airtime na vitu vingine kama hivi hapo.
Yeah. Oh yeah.
Unafikiri ni kwa nini maki ngoma ilitakiwa itoke mwanzoni kabisa
Kabisa, yeah, for real.
Mwaka 2017.
Yeah.
2017?
Yeah.
What's up? Kitu gani ambacho kilikuwa kinakuogopesha wewe?
Actually hakuna kitu kinaniogopesha, lakini unajua kitu chochote ili ukiachia lazima ukiachie kukiwa kuna nafasi nzuri ya wewe kujinafasi.
Okay.
Ndio maana naambiwa hata ukipata nafasi ya kula usipigie sana story nyingi, unatakiwa kila chakula ukiheshimu ili ukile kwa umakini kabisa upate nguvu na chakula kifanye digestion yake ya kutosha. Kwa hiyo nilihitaji muda wangu ili niweze kuipata video yangu, watu waweze kuifikiria kwa umakini, kwa sababu unajua zile habari zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba ukiamka lazima ukutane nayo.
Yeah.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo pale video yako utaionea wapi kama watu kila ukiamka unakutana na habari habari habari. Kwa hiyo nikaamua niipe muda video yangu, sababu ni video ambayo tumepoteza muda mrefu na tulikuwa nayo tumeilipia vitu vingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo tulihitaji tuipe muda wake ili iweze kupata airtime yake peke yake bila kupata vurugu ya aina yoyote. Lakini vurugu za muziki tunazizoea.
Kabisa.
Yeah.
Mapokeo ya Hakuna Matata yapoje? Ili hali saa hizi kuna video nyingi ziliachiwa, purukushani za hapa na pale za utumiaji wa madawa kulevya.
So yeah. Unajua ukiangalia no.
Yaani huoni kama bado hali haijatulia?
Mimi naona upokeaji ni mzuri, watu wamekubali, nimepata support ya watu wengi sana, napata comments nyingi na video imeshavuka mipaka ninavyoongea na wewe mpaka dakika hii.
Yes.
Na vituo vikubwa vya nje visha accept video, kwa hiyo this week pia tunaanza nayo kule, kwa hiyo yeah.
Wow. Where?
Kitu kizuri.
Where in South Africa or Durban?
Yeah, kote.
Durban.
Tumepeleka Trace, tumepeleka Sound City, Channel O, MTV, yeah.
Oh, that's really good.
Target yetu ndo hiyo, it's obvious.
Kitu kimoja sasa hivi Country Boy, zamani ulikuwa ni msanii mwenyewe, ulikuwa unatuchea, baadaye mkawa kama ampo pamoja, ukawa unaenda mwenyewe unafanya kazi zako.
Yeah.
Sasa hivi umesign kwenye label, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kazi zako zinasimamiwa na mtu.
Yeah.
Nataka kujua labda tumeona kama ulivyosign, umepewa gari sasa hivi na nini, katika kubadilisha maisha yako na kila kitu kuwa sawa, upunguze stress, ufocus kwenye mziki.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kitu gani ambacho labda katika, sitaki tuzungumzie mkataba kwa sababu mkataba ni wewe
Siri.
It's a personal thing,
na wao.
Yeah, for
yeah.
Ni kitu gani ambacho kimebadilika baada ya kuingia kwenye management mpya?
real.
Management mpya.
Nini kimebadilika kwenye maisha yako?
Kwanza kabisa mimi sijawahi kuwa na management.
Yeah.
Yeah, yani sikuwahi kuwa na management, mtu chetu tulikuwa tunajiendesha wenyewe na Country Boy nilikuwa najiendesha mwenyewe, napata pesa, naziweka, nafanya videos, unajua.
Wow, hii ndo ya kwanza. Yeah.
Yeah.
Yeah, maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo swala la kupata management kwanza imenisaidia vitu vingi sana, nimepata muda mwingi sana ku relax, unajua.
Okay.
Most of the time mimi nakutana na watu, "Ah, Country Boy, mbona umekonda konda?" Lakini watu walikuwa hawaelewi mzee, mishemishe kibao, unajua.
Sasa hivi unavimba, yeah, sure.
Unatakiwa wewe ukaongea na director, ubageni naye jinsi ya kulipa video, inabidi uende studio wewe, inabidi utafute models wewe, inabidi utafute location wewe, inabidi Ufanye kila kitu wewe, si unanielewa?
Ufanye advertisement
Pesa yako utoe mfukoni.
Nikufuate bwana brother, jamani naombeni interview, inabidi nifanye hivi na hivi na kitu changu.
wewe.
Yani nalia mimi kila muda kwa nakosa hata muda wa kula chakula.
Yeah.
Sure.
Lakini inapokaa na management, mimi video nimeifanya, nimepigwa tu simu, unatakiwa uende saluni fulani.
Yeah, sure.
Eh?
Umenielewa?
Eh.
Unatakiwa asubuhi uamke tutakufuata. Sijaenda kuchukua nguo ya aina yoyote. Mimi nimezikuta tu.
Yeah.
Models nimwakuta tu. Location nimeikuta tu. Mimi
Yani
Everything is on point.
nafuatwa na kurudishwa. Kwa hiyo inanipa mimi nguvu ya kufanya mziki mzuri na kufikiria deeper tofauti na nilikotoka, kwa sababu mziki unajua unaweza kusema mimi mkali naandika mziki mzuri, lakini kumbe unavyoandika unaandika kwa hasira, kwa sababu mimi bwana hivi bwana nachoka, unajua.
stress.
Lakini wewe unaochukulia ni mziki mzuri.
Yeah.
Lakini sasa hivi nafanya real music.
Sure.
Sasa hivi ukianza
Bila ambayo haina
That's really good.
kunisikiliza, yeah,
stress.
I love the idea ya ngoma na nimependa pia swagger ambayo imetumika.
yeah.
It's swag, not swagger, swag ambayo imetumika as a trap music ambao ndo muziki wanapenda sasa hivi vijana.
Yeah. You're swagging. Yeah, yeah.
Kwa nini umeamua kuswitch huku?
Mimi naangalia sana kufika. Mimi malengo yangu huwaga siangalia hapa. Hata ukiniuliza competition yangu, I don't see any competition kwa Tanzania.
Kompyuta wako hauna kwa hiyo.
No. I see myself.
Kuna this guy anakuja hivi.
Oh.
Lakini ukiniambia competition nitakwambia Nasty C, MT, KO.
I see myself, I see myself, I see my.
Umeelewa?
Yes.
Kule kwa nataka niwafuate kule kule walipo wao. Na nimeshawachungulia, nimeshawazumu nataka vitu gani. Miswing yote hiyo hapa, kuna mbongo yote ambaye amewahi kuswing hivi katika hii video.
Hakuna matata.
Yeah.
Yeah, mimi ndo mtu wa kwanza nimeleta hii miswing. Watu kibao walikuwa wanaogopa. Unajua mtu mwingine, you understand?
Kweli, yani hiyo ni kweli.
Kwa hiyo swagging, swagging au sio bwana?
Maana
Tunataka tuonyeshe kwamba sisi wenyewe pia ni wabaya na tuna uwezo wa kufanya video kali. Shout out kwa Travel, yani kila hii video nikiangalia quality yake, nikiangalia color, yani
Travel.
Musa Traveler kutoka kwetu studio.
napagawa. Yeah, yeah, yani yeah.
Oh, ila shout out to Kwetu Studio anafanya kazi nzuri.
Nataka
For real.
Billnass.
kujua kitu kimoja before that Billnass. Hii hairstyle yenu mbona imekuwa kama ni everybody mnagezana. Tumesubiri kwanza.
Okay.
Wa kwanza kumuona tulikuwa tumeona August Alsina kutoka Marekani.
Oh yeah.
Lakini tukaja Diamond naye akaweka, lakini cha Diamond kidogo kiko nusu.
Yeah.
Belle 9 naye akashusha kama alivyoshusha akaweka na bleach. Imekuwa ni hairstyle ya wasanii sasa hivi au ndo miaka hii 2017 ndo style ya mwaka sasa? Wajua hata kwenye maharusi wanasema kuna color of the year.
Oh yeah.
Sasa hii itakuwa ni hairstyle of the year.
Maybe if you say so.
Okay.
Lakini mimi naamini hii style hakuna mtu yote aliyewahi kuifanya, ila muundo huo wa kusema labda unaweka bleach ndio labda ndio ina trend maybe. Lakini ukiangalia video mimi ndio mtu wa kwanza kuweka ile style.
Lakini ina kiduku, ina kiduku.
Lakini kwake ina mafungu ujue.
Nimebana tu, nimezibana, si hamna kiduku.
Seven.
Kiduku hicho.
Hapana.
Huku na huku umenyoa, umeacha katikati na huko nyuma.
Ina kama mafungu matatu.
Sio kiduku. Kiduku si hapa katikati au kiduku kikoje? Kwani hujui kiduku wewe? Kiduku hapa, wale wazee wa hapa.
Kwa hiyo hicho ni nini? Ni mafungu matatu.
Hizi nimezibana lakini kwenye video nimeziachia.
Angalia watu kama kina Shabba Ranks.
Lakini ni kitu kizuri kwa sababu ni style ya sasa
Mr. Lami.
You know what I'm saying?
hivi ina
Yeah.
Style ya sasa hivi eh?
nini na inakuwa yani wewe mwenyewe unaonekana ni wewe, mtu akiona anaonekana wewe.
Yeah. Ina trend. Yaani unaona sasa huyu sasa ni msanii, unajua eh?
Haya sasa mazee, sikieni, nataka
Kwani ulikuwa hauna
Haikuwepo.
kurudi kwa Billnass. Nafikiri tu nani. Nataka kujua ni mara yako kwanza of course unafanya kazi na Billnass.
Yeah. Yeah.
Connection ya Billnass management ndio ilikuchagulia mtu ya kufanya naye kazi naye ama ni mtu ambaye alikuwepo tayari kwenye store ya wasanii ambao unafanya nao kazi
Billnass mimi ni mshikaji wangu huu mwaka wa 5. Nilikuwa naye label, yani kabla hajatoka nilikuwa naye label moja kwa Mason Selector.
kabla hajatoka? What?
Yeah, yeah.
recording
Billnass alikuwa Commence?
Yeah.
Wakati anatoka laha laha.
Anatoa raha zote zimefanyika kwa Mason.
Oh yes,
Commencement eh.
Lakini sio kama anamilikiwa na Mason, no, alikuwa recording label.
okay.
Kama unapata time ya kurecord for free, unapatikana kwa fulani
Sijawahi kuisikia hii story yako.
Ndo anakuambia sasa.
no, yani unaporecord for free, maana yake kuna percentage zinatoka baadaye either kwenye shows, no maana recording labels.
Okay. Sawa.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa tuko pale wote tunafanya sessions mara kwa mara na tulikuwa tunawasiliana sana katika shows, tulikuwa tunaenda pamoja sababu shows kibao tulikuwa tunafanyaga za studios pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye tunawasiliana sana, tuna ukaribu huu mwaka wa 5, umeona. Kwa hiyo tushai kufanya kazi lakini hatukuweza kuitoa, ila hii hapa ndio tukaamua sasa tuitoe kwa sababu ni ngoma kubwa na ni ngoma ya kisasa kabisa. Yaani ukisikia kuna matata haikuchoshi, unanielewa sio mama? Kuliko nikupigia 1 2 3 4 5 3 4 5 6 7 8 9 huwezi kukalili, lakini nikwambia tu hakuna matata, shughuli imeisha.
Yeah, yes. Ah, nishakaria, shughuli imeisha.
Moja kati ya wasanii ambao ni hot cake kwenye rap music kwa sasa hivi, huwezi kuacha kumtaja Billnass.
Yeah. Yeah, for real.
Kuna competition ambayo nilikuwa naiona chini kwa chini. By the way, sijui kama wewe pia ulikuwa unajua kuna watu wengine unajua kumchukua mtu ambaye tayari ni hot cake and then na wewe pia ulikuwa unafanya vizuri kwako, watu walikuwa wanasema wanahisi umefichwa kwenye hii ngoma.
Oh yeah. Yeah. Yeah, yeah.
Kwa maoni kwenye, sijui unasomaga comments za YouTube kwenye watu unaizungumziaje?
Yeah, nasoma. Unajua kila kitu kipo kwa sababu huwezi Uwezo ukakubalika na kila mtu, lakini pia kuambiwa kwamba umefunikwa haimaanishi kwamba eti umefanya vibaya. Maana yake nakupa credit mtu uliyemchagua afanye kazi yako amefanya kitu sahihi.
Sure.
Umeelewa? Kuliko uambie bwana da, bora hata asingekuwepo tu huyo mshikaji, karibu nyimbo. You understand?
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naona kama ni credit nzuri sana, na ndio maana nimemweka kwa sababu hizo hizo. Watu kama hao wawepo ili ngoma iende.
Yeah.
So umemweka kwa sababu saizi yuko kwenye peak.
Yeah. No, hapana. Na actually hii ngoma Billnass mimi ndo alitaka afanye, sababu nilifanya mwenyewe, ilikuwa na verse mbili hizo. Na baadaye Billnass nikamtumia, kwa sababu mimi kila ngoma nikifanya lazima nimtumie, na yeye ngoma zake ananitumiaga. Nikamwambia msikize ngoma, nahisi kama mi yani nikamwambia mimi ngoma kama naielewa, hebu
Inakufaa.
Yeah.
isikilize afu uniambie kama wewe pia unaielewa kwa sababu ni watu ambao nawaamini. Akiniambia ngoma nzuri naamini ni nzuri.
Yeah.
Akiniambia mbaya kule narudia.
Unarudia.
Yeah. Kwa hiyo akaniambia mwanangu hii noma.
Hakuna
Hakuna nafasi yote mimi naweza nikafanya kitu. Nikamwambia of course man, kama una vibe nayo mpaka umeniambia ni noma, neno basi unaweza ukatia kitu. Kesho yake tukaenda tukamaliza.
Ukamaliza.
Yeah.
Hakuna Matata unategemea itakaa kwenye game kwa muda gani?
Nice.
Maki wewe ni mzee wa kukaa kimya, unaweza ukakata mwaka ukaiachia tu hiyo hiyo.
Sijui no, unajua ndio maana nakwambiaje, unajua kipindi kile sasa ndio maana tunarudi kule kule. Lazima kwanza nitenge muda kwanza wa kulialia, kuhasa sana, kufanya vitu kibao, inachukua ndo mwaka, miezi kadhaa, unaelewa?
Yes.
Lakini right now yani kila kitu kiko sawa, na ngoma 20 kwenye stock.
Afu.
Kwenye store. Sasa kama na ngoma 20, why don't you watch your album?
Yeah. Album tutaachia. Kwanza tunafanya video kubwa baada ya kuna matatu.
Lini?
Kuna video kubwa sana.
Ya collaboration kutoka nje au ndani ya Tanzania?
Kubwa sana. Hiyo collab tutaiona ni kubwa sana.
Is it collab au ni ngoma kubwa?
Kwa umeniambia collab. Mimi nimekwambia na ngoma 20.
Mimi
Kwa kuna collab, kuna nyimbo, kuna nyimbo, kuna collab, kuna nyimbo, nyimbo, nyimbo.
Country.
kwenye hizo collab zako ndo hamna msanii yote wa Tanzania au ndo kuna nje ndani
Collabos za hapa ndani, wasanii wakubwa kibao wamekaa nje huko nako unakutana nao kibao, utanikuta mimi mwenyewe na mangoma kibao.
na nje ya Tanzania?
Umeelewa?
Yeah, country kitu kimoja.
Bana.
Yeah.
Na naomba wewe umefanya ngoma na Amber Lulu.
Yeah.
Yes.
Hivi kati ngoma inaitwa Watakoma. Tukati
Yeah.
Watakoma.
tunapiga story na Amber Lulu pia akatuambia wewe ni mtu ambaye ulitoa teto ya nyimbo ile
Yeah.
Shout out to Amber
Watakoma.
Yeah.
Watakoma.
Na kitu kimoja kwamba kwanza nikushukuru umefanya kitu kizuri sana kwenye ile ngoma.
Sana.
Nimependa
Amechana
Yeah, thank you.
ile connection kati yako wewe na
Kinyamwezi.
Kama wao.
Eh, love, love, love.
Amber, jinsi ambavyo mlikuwa mna ile connect kwenye chorus,
Yani hiyo tumemaliza.
Yeah.
ambavyo umetokea kwenye video na jinsi ambavyo anasema kwamba ulimkubalia, ni pamoja kwamba Amber Lulu alikuwa anajulikana video vixen, lakini wewe ulimuona kwamba ni mtu ana kitu ukakubali kufanya naye ngoma.
Yeah. Yeah.
Shout out kwako. Ni kitu gani ambacho unaweza kukisema kuhusu Amber Lulu, uwezo wake wa kuimba na kama ni talent ambayo, kwa sababu watu wanasema ama video vixen amekuja tu kwenye muziki kama wanabeba bwebwa. Yaani unaweza kuzungumza kitu gani kuhusu Amber Lulu?
Unajua mimi wakati Amber Lulu ananifuata na ananiambia bwana na ngoma yangu nataka tufanye, nikamwambia kwanza usinitumie. Sababu angenitumia ningemkata maini. Yaani bora hata tuende studio nikaisikilize pale pale ndio nimwambie bwana producer hebu mrekebishie, akiwepo yeye mwenyewe na producer tungeelewana vizuri.
Yes.
Good.
Sasa mimi I don't do any collabs ambazo hazijakaa kaa sawa. Ni collab ikipinda mimi mwenyewe pia najipindisha najikata.
Yeah.
Nimeenda pale nimesikiza ngoma sikutegemea, na na uhakika na uwezo kusema na 90% kila Mtanzania ameshangazwa na Amber Lulu alichokifanya.
Yeah, of course.
Yeah, everybody.
Even me.
Na ndo the video queen wa kwanza mimi naweza nikasema ambaye anajua kuimba vizuri.
Kuachia ngoma kali. Yes.
Hakuna kama Amber Lulu anayeweza kuimba vizuri kwa ma video queen wote unawajua wewe.
Yeah, sure.
Anaimba, ana toni moja ya Kenya, ukimsikia unamsikia kama Amani kwa mbali. Unamkumbuka Amani?
Yeah.
Unamsikia kabisa Amani.
Yes, yes.
Amani ni mwimbaji mzuri kabisa. Ana kisauti fulani cha kumconvince mtoto, mtu mzima na yule.
Shemela zamani.
Umenielewa bwana?
Yeah.
Nilipenda na anajua kusikiliza. Ukimwambia hapa rudia, anarudia. Ukimwambia hapa futa, anafuta. Na anapenda muziki. Mimi ananisumbua sana. Ana ngoma kama 4 kasha record mpaka dakika hii, zote ni kali. Ana makolabo kibao na mimi huaga namsupport.
Yeah, that's exclusive.
Kuna ngoma nyingine kali sana, yani ni noma zaidi ya hiyo ambayo mimi pia nimeshiriki tu katika uandishi, yeye kafanya mwenyewe tu.
Zinakuja. Sasa hapa umezungumzia Amber Lulu.
Lakini ni ngoma kali. Yeah.
Siku ya Jumatatu au Jumanne kama sijakosea, tulitaja wasanii watatu upcoming artists kwa wasichana ambao wanakuja kwa kasi.
Yeah.
Kwa sababu ushamzungumzia Amber Lulu, nataka uniambie kati ya hao wawili unadhani nani anaweza akatusua kwenye game?
Yeah.
Kati ya Lulu Diva au Mimi Mars? Wote wameachia ngoma zao mpya.
Na Amber Lulu mwenyewe.
Wote ni upcoming artists. Amber Lulu obvious tukimweka na Amber Lulu atamchagua Amber Lulu.
Yeah, yani sasa umeona sasa hizo tatu ulizonitajia.
Sasa Amber Lulu tunamtoa.
Hizo ndo chafu ambazo ungeniuliza wanawake gani wengine unawakubali. Lulu Diva nilikuwa na mashaka naye nyimbo ya kwanza, si, kwa sababu unajua usimwamini mtu kwa nyimbo ya kwanza.
Yes.
Amber Lulu nasema hivyo kwa sababu nimesikiza kazi nyingine studio na kuna kazi nyingine amezifanya.
Yes.
Lakini Lulu Diva ngoma ya kwanza sikupata muda kusikiza vizuri sana, ila hii ya pili sasa amenionyesha kabisa kwamba kumbe anaweza kitu kufanya na kikubwa kabisa.
Umeelewa?
Usimwache.
Yeah, usimwache.
Umepata yeah.
Usimwache.
Yeah.
Tulikuwa naye jana.
Bonge la ngoma. Bonge la ngoma kabisa. Yani I love this song. Napenda story. Sauti imekuwa imesimama katika standard yake. Mimi unajua na mimi ni rapper lakini najua melodies zote.
Dress code.
Yeah.
That's really good.
Key zote nazijua.
That's really good, man.
Yeah, yani mtu akikosea najua sasa hapa kapinda.
Kwa hiyo na Mimi Mars Sugar.
Mimi mara sasa yule ni noma kwa sababu gani? Nahisi Vanessa kuna vitu fulani kampa, kuna kama uchembe uchembe kampa bwana, sasa mdogo wangu chukua huu hapa.
Eh.
Kawamalize. Mmenielewa bwana? Yaani
Hapa majibu tushapata.
Tusha.
yeah, mimi ukiniambia
Hatuna haja ya kuconclude tena.
Kwa hiyo no, mimi nafikiri amejibu kisiasa sana.
watoto wa kike watatu ni hao mimi ambao nawakubali.
Kisiasa, lakini mmoja ndio tulishamjua, sikashasema.
Kaijibu kisiasa. Kama umeona
Kwa mtu ambaye
Lakini
ameuma
anaelewa.
hamkuanzia huko, hamkuanza kuniambia nani mnamkubali.
vyote.
Mmeanza kuniulizia Amber Lulu na nikawapa sifa zake, mkaniunganishia katikati.
Yeah, yani umejibu no, yani hapo umetupa sifa. Sisi tulikuwa amekuuliza swali kwamba
Mimi nimekutajia hawa
Aha, haya.
nani ambaye atakuja kufanya vizuri
wawili tu kati ya kwa Lulu Diva
Aha, kati ya wawili hapa.
unayemuona.
Aha.
anamtoa, kati ya Lulu Diva pamoja na Mimi Mars. Ti-ti-ti-ting.
Question, tell me what, no, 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 no.
Ti-ti-ti-ting.
Au tuachie watazamaji.
Niwapeni, hebu wananchi, naombeni mnisaidie.
Wasije wakaenda Instagram yako wakakichafua.
Yeah.
Wakanishindilia, tulikuwa tunakuona wa maana. Kumbe naye wale wale. No jamani, hakuna matata ipo jamani.
Sikia, my brother, thanks for your time, my brother. Na appreciate kwa kazi nzuri ambayo umeifanya.
Yeah, for real, asante sana. Yeah.